Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, atakufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, andikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara kweli kweli, wakiweza kutamba kokote nchini, walikuwa wakiweza kujivunia hilo. Sasa mbio za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara zinaendelea, raundi ya pili hii sasa hivi ikiendelea, na leo hii kulikuwa na michezo ya Christmas. Unaweza kusema kwamba tarehe 25 watu wakimaliza kula ule wali wanaingia kuweza kutizama mbungi la soka la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Leo hii mabingwa watetezi Yanga walikuwa uwanjani, dimba ni sehemu moja tu pale Benjamin William Mkapa Stadium, mchezo ambao ulikuwa ukipaswa kuweza kupigwa kikanuni pale Chamazi, lakini Azam FC wakiweza kuisogeza burudani ya wananchi pale pale kwenye uwanja wao wa nyumbani, ambapo umeweza kushuhudia dakika 90 zote. Mchezo ulikuwa wa kifuraha zaidi, mchezo ulikuwa wa kiufundi zaidi, mabao ni 3-2, huku bao la kwanza likiweza kufungwa na Abdul Sopu, bao la pili likiweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele, huku ukiweza kushuhudia tena baadaye Abdul Sopu akiweza kuwatanguliza tena Yanga kwa mara nyingine, huku ukiweza kushuhudia Faridi Musa naye akiweza kuingia kambani, ukaja kushuhudia mambo yakaweza kukamilika ikawa ni 3-2, Yanga akiondoka na alama 3 mbele ya Azam FC. Sasa bwana Haji Sunday Manara, unafahamu tambo zake, unafahamu shughuli yake, ndio kitu ambacho kinachofuata sasa hivi pia na msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa nafasi ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kuanzia nafasi ya 16 Polisi Tanzania, 15 Ruvu Shooting, 14 Coastal Union akiwa na alama 15, 13 EF alama 17, 12 Dodoma Jiji alama 18, 11 Tanzania Prison alama 21, nafasi ya 10 Mbeya City alama 21, nafasi ya 9 KMC alama 22, nafasi ya 8 Mtibwa Sugar alama 24, nafasi ya 7 Geita Gold alama 24, nafasi ya 6 Kagera Sugar alama 24, nafasi ya 5 Namungo alama 25, nafasi ya 4 Singida Big Star alama 31, nafasi ya 3 Azam FC alama 37, nafasi ya pili yupo Simba Sport Club ana michezo 17 alama ni 38, nafasi ya kwanza Young African akiwa na jumla ya alama 47. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ukiweza kuona anachokifanya.